Ninaomba Mungu kwa mkono wako uniondolee kabisa tabu zangu zote zinazonitesa. Ninakataa huu mwili wangu kufanywa hekalu la kimapepo, la kimajini, la wachawi kufanya kazi zao ndani ya mwili wangu. Ninaamuru sasa mateso yaniachie. Ninaamuru sasa magonjwa yaniachie. Ninaamuru sasa nuksi ziniachie. Ninaamuru sasa laana ziniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kukemea, taja hiyo shida ambayo inakuhusu, iambie niachie kwa jina la Yesu. Ikiwa ni maumivu ya kichwa, ambia niachie kwa jina la Yesu. Maumivu ya tumbo, ambia niachie kwa jina la Yesu. Endelea kusema, endelea kusema, usikae kimya, maadamu tu na kinywa cha kusema na wala kinywa chako hakijafunga bado. Amuru hizo shida zikuachie, amuru hizo tabu zikuachie. Toka na uachie, toka na uachie, toka na uachie, toka na uachie. Kila mateso achia, kila tabu achia, adha zote achia, mapigo yote achia, hila za shetani achia, maumivu achia, kuchanganyikiwa achia, roho ya wazimu achia, maumivu ya tumbo achia, vidonda vya tumbo achia, maumivu kwenye pingili za uti wa mgongo achia, maumivu ya mifupa achia kwa damu ya Yesu, maumivu kwenye jointi, kwenye viungo vya mwili, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Tunaamuru kila kazi za adui zilizokutesa zibatilike, vifungo vya shetani vilivyokufunga ufunguliwe leo, uachiliwe leo. Pokea kuwa huru, pokea kuwa huru. Kila mapigo ya kiuadui yanayokuandama ikawe ni jioni ya kufunguliwa. Nimesema usikae kimya, endelea kutaja hilo tatizo lako, liambie achia maisha yangu kwa jina la Yesu, liambie, liongeleshe. Nimesema usikae kimya, usikae kimya kwa Mungu. Una sauti, sema achia, sema hiyo shida iachie, usinyamaze kimya na hiyo shida ikakaa ndani yako ikakunyamazia na wewe ndani, ikiwa inakutesa leo isemeshe, iambie tunaachana hapa hapa, nikitoka hapa mimi sio mbovu tena, nikitoka hapa ninatoka na kutendewa. Ndio, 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 sema, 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 sema. Kwa nini kwa daktari ukienda unaweza ukaeleza, kwa Mungu ukashindwa kueleza? Eleza haja yako upate kupewa haki yako. Eleza haja yako, usikae na ukimya. Eleza haja yako upate kupewa haki yako. Mwambie Mungu, nimechoka na hizi taabu na hizi shida, nimechoka. Leo ninaacha hapa, ninaacha hapa, nimekuja gereji ya matengenezo ya kiroho na ya kimaisha. Leo nitengenezeke, haya mateso yaniachie, haya mateso yawe ni mwisho. Ninaagana nayo leo, yaachie maisha yangu, yaachie mwili wangu kwa jina la Yesu. Ndio unaotamka pokea, unaotamka pokea, unavyotamka pokea, pokea kwa jina la Yesu, na iwe kwako sawa sawa na hivyo unavyojitamkia, sawa sawa na hivyo unavyokataa, na vyenyewe visikutake. Bora wewe mwenyewe umeonesha kukataa, na vyenyewe visikutake. Vikatae, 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 viambie ninawakataa, ninawakataa, ninawakataa. Masongo mbingo yote, mauzauza yote, kataa, kataa, kataa. Sema na kataa, sema na kataa, sema na kataa. Yakatae Mbele za Mungu, na Mungu awe shahidi hapa, atuamue hapa, awe hakimu hapa. Unavyokataa na Mungu aamue ya kwamba imekuwa, hizo shida zitaendelea kwako. Kataa, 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 kataa. Sema na kataa hizi shida, sema na kataa ya mateso. Wewe mwenyewe unajua kila wakati umekuwa wa kukimbilia maombezi, kwa sababu hizo shida zimeendelea kukaa na wewe. Utakaa nazo hadi lini? Kataa leo. Wewe sio jumba la mapepo. Kudondoka mapepo isiwe ni fasheni yako. Jivue leo hiyo roho. Kataa, kataa. Huo ubovu, kwani ni ndugu yako? Uambie sitaki ujamaa na wewe. Ubovu kuachie, ubovu kuachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa. Sema na kataa, sema na kataa kwa jina la Yesu. Hawa wanaokataa na iwe hizo shida unazokataa na zenyewe zisikutake kama unavyozikataa, na zenyewe zikukimbie kwa jina la Yesu. Ukawe mbali na shida, ukawe mbali na kuonewa. Ndio, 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 tunaita moto ukale hizo tabu, ukale hizo shida, ukaondoa hayo mateso. Mateso toka, mateso haribika, mateso ng'olewa, mateso toeka, maumivu toeka, kuchanganyikiwa na wazimu, kukosa nguvu za mwili toeka, uzito usiokuwa wa kawaida wa kwenye mwili, hiyo hali ya uzito ikuachie leo, toeka, achia, toeka, achia. Ni moto, tunanyonga mapepo. Magonjwa mengine yamesababishwa na mapepo, ninanyonga hayo mapepo, ninanyonga hayo majini, ninaua leo kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Majini yote naachilia mauti, naachilia mauti yaliyokudhoofisha kwenye mwili wako. Haya ni mauti, inamwaga moto, inamwaga moto, inamwaga moto, inamwaga moto, inamwaga moto. Majini toka, toka, majini toka, toka, majini toka, toka. Kila madhabahu za uadui zinazopigana na wewe kwa damu ya Yesu Kristo, ziachie maisha yako leo. Pokea kufunguliwa. Kila aliyefungwa na afunguliwe kwa haraka. Tunatamka uponyaji hata kwa wale ambao wanaendelea kuhudumiwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hapo chini ulipolala, ni moto utembee, ni moto utembee. Ukombozi wa Mungu ufanyike kwa ukamilifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu. Pokeeni kufunguliwa na kuwa huru. Amen.